Barikiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ambaye hajasalimiwa. Kama hujasalimia inua mkono namna hii, mimi nikusalimie. Kila mmoja amesalimiwa. Inua mkono namna hii, sema haleluya. Onyesha tabasamu yako. Hey, onyesha ya kwamba umekombolewa na damu ya Yesu isiyoacha madoa. Damu nyingine zinaachaga madoa wapendwa, lakini damu ya Yesu ndio damu pekee inayotakasa na kukufanya ukawa safi kama theluji, kama sufi. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Na Bwana amenipatia ujumbe wa mtu. Kwa hivyo usiruhusu mtu yoyote akusumbue, wala usiruhusu yaliyopita yakusumbue. Tuna mambo ya sasa. Mwambie jirani yako sasa, mwambie tena sasa, tunaongea mambo ya sasa. Watu wengi wamebeba mavitu mavitu. Mwambie kuna anayeweza kubeba mizigo yako. Muongezee sauti ya kikerwa akerwe tu, nisharuhusu umkere. Yes. Hao ni watu wa ajabu wanaoingia kwenye ndege na mizigo kichwani. Unaingia na mizigo kwenye basi luxury coach umebeba kichwani. How? Unaingia SGR Royal Class na mzigo kichwani. Haikubaliki, yani haiwezekani. Tumebeba mizigo ya tosha. Na wengine wamerithi mizigo. Oh, this is too bad. Tafuta mtu mwambie this is too bad. Mwambie tena this is too much. Umerithi mizigo. Na uliyerithi mizigo yake hujui aliitoaga wapi. Wateswa na mizigo ya wenyewe. Mwambie jirani yako badilisha gia angani. Mwambie badilisha kituo. Wapendwa, mizigo inayotusumbua sio ile ambayo sisi wenyewe tumeitafuta, ni ile tuliyorithi ndiyo inayotutesa, ndiyo inayotuwekea mipaka, tukashindwa kuishi kusudi la Mungu na tukabeba mizigo ambayo sisi wenyewe ni ya viwango vyetu, na ni ile ambayo Yesu anasema mizigo yangu ni mepesi na nira yangu ni laini. Sasa sisi twabebelea mizigo mizito, nira ambaye ni ngumu, alafu twachanganya na miepesi na nira laini. Kinachobaki mizigo mizito na nira ngumu ndiyo inayotawala. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nilete habari mpya na ni habari njema. Hauna mizigo unayotakiwa kubeba kwa ajili ya mtu. Na wewe sio kizazi cha kubeba mizigo. You are the new generation. You are the blessed generation. I speak as a prophet. Wewe ni kizazi kipya, sio kizazi cha zamani. Now, if you get it, you get it. If you don't get it, it's up to you. Mimi sikulazimishi upokee. Ila najua nataka nikwambie kila ambacho kitakusaidia as you begin your new life. Maisha yako usipoyaanza upya utachanganyikiwa njiani. Kwa maana wabeba mizigo ya babu yako, ya babu wa baba, ya bibi wa baba na bibi wa mama na nani, unachanganya na kizazi hiki cha AI, vinaenda haviendi. Haviendi, sema haviendi. Haviendi, haviendi. Huwezi kuchanganya mila za kwenu na mambo ya ufalme wa Mungu, ufalme ulio juu ya falme nyingine zote. Na ndiyo maana rahisi tu Paulo akawaambia Wakorintho, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Akasema tazama na imekuwa. Mtu amekuwa ndani, mtu akiwa ndani ya Kristo. Mtu akiwa tu ndani ya Kristo, yeye amekuwa kiumbe kipya. Sasa na mtoto aliyezaliwa asubuhi hii ana dhambi ya nani? Ana laana ya nani? Geukia mtu, saba mtu kibao, muulize mtoto aliyezaliwa asubuhi ana dhambi ya nani? Nasema zungumza na jirani yako. Ana laana ya nani? Ana dhambi ya nani? Ana uovu wa nani? Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu ya mafundisho yasiyotusaidia, tumefika mahali tumekwama. Hatujui kama tuende ama turudi kule tulikotoka. Kwa maana tulifikiri ukiokoka maisha yanabadilika. Ni kweli yanabadilika, lakini inategemeana na wewe unaona nini. Muulize jirani yako, unaona nini kwenye ufalme huu mpya? Yesu alipokuja duniani alikuja kubadilisha mambo yaende kwa mfumo wa mbinguni. Ndio maana alipokuja alisema ufalme wa mbinguni umekuja, na yeye ndiye mfalme. Kwa hivyo falme nyingine hazina mamlaka tena kwa watakao muamini Yesu. Ndiyo maana akaja akasema, geukeni, badilikeni, tubuni. Maana yake geuza mfumo wa maisha, geuza mfumo wa imani yako. Uliamini mizimu ya baba yako na mama yako, ulitambika, ulienda makaburini kufanya ibada, ulichinja ng'ombe na mbuzi, ukawaambia mababu na mabibi wale ili wakufungulie milango. Akasema geukeni, musipeleke tena, musitoe tena sadaka kwa miungu, bali toeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo safi ambayo Bwana anapendezwa nayo. Piga kelele, sema mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Baba, nakushukuru kwa kunipa dhamana ya kusimama mbele ya watumishi wako tena siku ya leo. Ninanyenyekea kwako kwa maana wewe ni Mungu mwema, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mwenye vyote tunavyovihitaji. Tumia kinywa changu, tumia udongo huu wa mfinyanzi, tumia chombo hiki kwa ajili ya kukuwakilisha wewe na kupeleka ujumbe utakaobadilisha maisha ya mtu. Kwa maana umesema unalituma neno na likawatoa watu kwenye maangamizi yao. Naomba kila aliyeko chini ya sauti yangu hii asiangamie, bali apone, afunguliwe, awekwe huru na maisha yake yasibaki kama yalivyokuwa, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, na kuomba ukamtukuze Kristo kwa yale yote yatakayotendeka. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, na wote tuseme amen. Unaweza ukaketi na hakikisha umekaa na mtu ambaye ni kiumbe kipya, na kama bado hajafanyika kwa kiumbe kipya, mwambie zamu yako inakuja. Haleluya. Moja kwa moja nataka tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 37 mpaka mstari wa 40, na kama tutasoma tafsiri zaidi ya moja itakuwa njema sana. Mathayo 22:37 mpaka mstari wa 40. Biblia yangu nitasoma baada ya wewe kunisomea hiyo ya kwako. Matthew chapter 22 verse 37. Soma kama ilivyoandikwa.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote Na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Ndiyo.
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, yako kama nafsi yako. Katika amri hizi